Moja ya taarifa inayochukua headline kwa sasa kwenye vyombo vya habari nchini ni taarifa inayohusiana na kutekwa na kuuawa kwa watu tofauti tofauti na wanaharakati wa vyama vya siasa. Sasa kufuatia taarifa hiyo, moja ya tukio ambalo limekuwa kubwa na kuibua hisia mseto za watu tofauti tofauti mpaka kupelekea baadhi ya mataifa mbalimbali kutoa matamko ni kuhusiana na kifo cha mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Mohamed Ali Kibao. Sasa jeshi la polisi na likiwa linaendelea na uchunguzi wa matukio hayo na tuhuma hizo, kwa sababu jeshi la polisi limekuwa likihusishwa kwa skendo za namna hiyo, likiwa linaendelea na uchunguzi wa mauaji ya Ali Mohamed Kibao, limetoa wito kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo makao makuu kuja kutoa maelezo yake kwa ajili ya kusaidia upelelezi kukamilika. Hii barua hiyo imeandikwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni, ambapo ameandika barua hiyo kumtaka John Mnyika kuja kutoa taarifa, aeleze kuhusiana na tukio hilo la mauaji, huenda kuna vitu akawa anavifahamu. Barua hiyo imeandikwa hivi na nukuu: yahusu wito wa kufika polisi, jarada WMB IR 2110 2024, kosa mauaji, marehemu Ali Mohamed Kibao. Chini ya kifungu cha 10 ibara ya pili cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2022 na kifungu cha 32 cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Ofisi hii inafanya upelelezi kuhusiana na jarada tajwa hapo juu. Ili kukamilisha uchunguzi, nimelazimika kukuita kwa ajili ya mahojiano, kwani kuna masuala ambayo wewe unayafahamu yanayoweza kusaidia katika upelelezi wa shauri hili. Fika ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni tarehe 18 mwezi wa 9 2024 saa 4 asubuhi bila kukosa. Nawasilisha tafadhali. Imesainiwa na Davis J Msange SSP ambaye ni mkuu wa upelelezi makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Lakini pia barua hii ikatumwa nakala kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum Dar es Salaam, lakini pia nakala nyingine ikatumwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Sasa baada ya John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema makao makuu kupokea barua hiyo, akamwamuru mwanasheria wake ambaye ni wakili wake kumwandikia barua ya kujibu wito huo ambao ulitumwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kutoka mkoa wa kipolisi Kinondoni. Alimpa, hii ni wanaitwa Matwiga Law Chambers, hawa ni mawakili ambao alimpa kazi wakili wake kumwandikia barua ya kujibu wito huo ambao ameitwa polisi. Na kazi hiyo barua hiyo imejibiwa tarehe 17 Septemba kabla ya tarehe 18 kwenda kuripoti. Barua hiyo ikaandikwa kwenda kwa mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Ikawa jina la kichwa cha habari wito wa kufika polisi kama kilivyo, jarada WMB IR 2110 2024 kama ilivyo katika barua ile ambayo ilikuwa inamuita kosa mauaji, marehemu ni Ali Mohamed Kibao. Barua hii iliandikwa hivi na nukuu: tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Naandika barua hii kwa niaba ya mteja wangu Mheshimiwa John John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye amenielekeza ni kutaarifu kama ifuatavyo kwamba mteja wangu anakiri kupokea barua yako ya tarehe 16 Septemba 2024 iliyofikishwa kwake tarehe 17 Septemba 2024 asubuhi yenye kumbukumbu namba BE 210 mkwaju 1032 mkwaju 01 mkwaju 21 27 1 yenye kichwa cha habari hapo juu ikimtaka kufika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni tarehe 18 Septemba 2024 saa 4 asubuhi, kwamba anawajulisha kuwa kama mtendaji mkuu wa chama atakuwa kwenye kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachofanyika hapa Dar es Salaam kwa siku ya tarehe 17 na tarehe 18 Septemba 2024, hivyo atashindwa kufika siku iliyopangwa. Wako mtiifu, akasaini hapo wakili wake ambaye ni Hekima Mwasipu. Lakini pia nakala hii ikatumwa kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam na nakala pia kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Hivyo ndivyo alivyojibu barua hiyo John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo makao makuu, baada ya kushindwa kufika katika kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kuenda kuchukuliwa maelezo kuhusiana na mauaji ya huyo sekretariati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mohamed Kibao. Nitaendelea kukupa habari tofauti tofauti. Cha kufanya ili uendelee kupata updates zetu kwa wakati, bonyeza neno subscribe kuendelea kupata habari zetu kwa wakati. Karibu sana na asante.